Mzigo unaanza, kuna huyo mshikaji hapo anaitwa Tony, yupo na huyo dada anaitwa Jola. Huyo ni mke wa binamu yake. Siku hiyo sasa walikuwa wamegombana yeye pamoja na mume wake. So mshikaji akawa na please pale, anamwambia kila kitu kitakuwa sawa, usilie, wewe ni msichana mzuri sana, wewe ni mke bora, kinachotokea hiki ni mapito tu. Sasa dada baada ya kuliwaziwa sana pale akawa amesogea na kupiga kisi jamaa. Jamaa akawa amepigwa na butwa hivi anashangaa. Dada akasema okay, samahani, najua sikutakiwa kufanya hivi. Mshikaji akamshika, alafu akamrudishia kisi lake, akapigwa vitu pale, wakapandishana hadi kitandani. Huo mzigo unaitwa BEAUTFUL SIN. Mimi naitwa Mustafa Mtupa na hii ni Digala Recap. Usisahau kusubscribe, comment, kushare na kulike kadri uwezavyo. So tunaanza mwanzo, tunamwona huyo dada Jola yupo na huyo mumewe anaitwa Tari. Sasa siku hiyo mshikaji alikuwa anaondoka, anaenda kwenye mji mmoja unaitwa Asaba. Sasa dada alikuwa anapinga, anamwambia sitaki uende huko, najua mwanamke wako yule ambaye nilikufumania naye ukiwa unawasiliana naye na ulikuwa naye kwenye mahusiano anakaa kwenye huo mji, so sipo comfortable kabisa. Mshikaji akawa anamwambia usifanye hivyo bwana, mimi naenda kule kwa ajili ya masuala yangu ya kikazi, siende kukutana na yeye. Dada akawa na wasiwasi sana, mumewe huenda akawa anaenda kumchiti, lakini kwa sababu ilikuwa ni masuala ya kikazi, kwa mshikaji akachukua begi lake pale akawa anaondoka. Sasa wakati anatoka hapo ndo akakutana na huyo binamu yake anaitwa Tony, ama kwa jina lake halisi jamaa anaitwa Michael Dawa. Sasa akaambia vipi, mbona upo hapa? Flatmate wangu amenifukuza bwana, umetokea shida kidogo kwa ameniambia niondoke. Sasa sina sehemu ya kukaa, naomba nikae hapa nyumbani kwako kwa siku kadhaa ikiwezekana, alafu baada ya hapo nitatafuta ustaarabu mwingine, sehemu nyingine ya kwenda. Akaambia nafikiri haitousumbua mkeo hatozingua. Akaambia acha nikazungumze naye kwanza, alafu nijue ikiwa yupo tayari wewe uendelee kukaa hapa. Mshikaji akaenda kumwambia mkewe, binamu yangu amekuja na anahitaji kukaa hapa kwa siku kadhaa. Huyo mke akanasema unajua sipendi hivyo vitu, wewe upo hapa alafu nataka nikae naye. Huyo jamaa kichwa chake ni maji ya moto huyo, yani mafuta taa kabisa, hamna kitu kichwani. Mshikaji akawa anasema usijali bana, yule ndo ndugu yangu pekee, siwezi kumtupa, hana sehemu nyingine ya kwenda, nafikiri kila kitu kitakuwa sawa. Baada ya hapo ndo akaenda kumwambia mshikaji bwana amekubali. Huyo Tony alienda kumsindikiza. Sasa baada ya mshikaji tu kuondoka, huyo Tony akawa amekuja kwa dada, anaambia vipi mke wetu, naona unaandaa hapo. Kaambia naandaa. Vipi, unaandaa chakula chakula mimi au unaandaa chakula chakula wewe? Akaambia naandaa chakula chakula watu wote. Wewe mpuuzi, ushaanza kunitania tania spend. Jamaa akaambia vipi, unaonekana kama upo sawa. Sema nipo sawa. Akaambia una uhakika? Eh, na uhakika. So baada ya hapo akawa wameachana pale, mshikaji akaondoka zake. Baadaye tunamuona huyo mzee ambaye aliaga nyumbani kwake kuwa anaenda kwenye masuala ya kikazi, ni kweli amekuja kwa mchepuko wake. Huyo dada anaitwa Lisa. Sasa kwa bahati mbaya alikuwa amezaa naye, alafu mkewe hajui kama huyo baba amezaa nje ya ndoa yake. Sasa amefika hapo, aliambiwa kuwa mwanawe anaumwa, mtoto wake ambaye amezaa na huo mchepuko. Ni wewe, nimekusubiria hospitali kule muda wote haujatokea, umeniambia unakuja, yaani unakuja huku nyumbani mpaka mtoto ameshaondoka hospitali kweli? Yaani kama sio mwanao. Akaambia hamna, kuna vitu viliingiliana. Viliingiliana kitu gani bana? Mimi sipendi kubishana, lakini unachokifanya sio vizuri. Huyu ni mwanao, kumbuka ulimtaka mwenyewe. So baada ya pale akamwambia hebu kanionyeshe anaendeleaje. Wameenda pale anamkuta mwanawe amelala. Akamwambia anaendelea vizuri, walimchoma sindano na walimpa baadhi ya dawa, so kwa sasa kila kitu kipo sawa. Narudi hapo tunamuona dada Jola yupo zake kitandani analia huku ameshika kuna kitu fulani hivi ambacho waga kinafanywa sana kwenye bibi shower, yani gundua mtoto na jinsia gani. Sasa huyo Tony amekuja anaambia vipi, mbona huonekani kuwa sawa? Akamwambia niko sawa, niambie hauonekani kuwa sawa wewe. Akamwambia nimekumbuka hapo, unajua miezi miwili iliyopita mimi nilipata miscarriage, yani mimba ilitoka. Kwa hiyo nimekaa hapa nakumbuka namna ambavyo nilikuwa na matumaini makubwa ya kupata mtoto. Unajua mimi na kaka yako hatujawahi kupata mtoto kabisa. Kwa hiyo ilikuwa ni matumaini yangu pekee, ilikuwa ni wakati pekee ambao naona kabisa tumbo linakuwa na kila kitu kipo sawa, ila ndio hivyo mambo yakaharibika. Mshikaji akaambia pole sana. Dada akawa analia pale, kamlalia mshikaji, na baadaye jamaa akamuuliza sasa yeye brother ameenda wapi? Akaambia ameenda kwenye masuala yake ya kibiashara huko, ameenda kufanya kazi, ameenda kufanya kazi. Sasa huu ndio muda ambao ilibidi awe hapo, unamhitaji, inabidi akuplease, inabidi akupetipeti. Akaambia unajua tena siwezi kumzuia kwenda kwenye masuala yake ya kibiashara, kuwa na namna. So baada ya pale jamaa akawa ame play part kubwa kumnyamazisha dada yani, na kumwambia kuwa kila kitu kitakuwa sawa, asijali, ni mambo ya kawaida kabisa. Pia jamaa akamwambia basi nitaenda kukupikia kwa hali ambayo upo nayo leo, sidhani kama utaweza kupika. Sasa baada ya pale tunatoka tunakuja huko alipo huyo jamaa mchepukaji. Sasa dada hapo amemwekea chakula, akawa anamwambia kuwa leo nakuhitaji kidogo na mazungumzo na wewe. Mshikaji akamwambia mazungumzo ambayo nataka uniambie niambie hapa hapa, maana nakujua wewe unapenda sana masuala ya sex. Dada akamwambia yani wewe mbona una act hivi, yani una act kama huyu mtoto hatukumpata kwa kufanya mapenzi, mimi nimekumisi bana. Akaambia kwa kweli sina mudi ya hiyo vitu kwa sasa, Jola anapitia wakati mgumu, amepata miscarriage hata miezi 3 haijapita, kwa hiyo nahitajika kuwa naye karibu sana, na nikwambie tu kesho nitakuwa nafunga safari ya kuondoka, nimeshamuona mtoto na kila kitu kipo sawa, so sidhani kama kuna shida yoyote. Wakati mwingine tunamuona Tony yupo zake hapo sebuleni, dada akawa amekuja, lakini anaonekana kuwa na mawazo sana. So Tony kana anamuuliza vipi, uko sawa, mbona huonekani kuwa kwenye hali yako ya kawaida? Akaambia ni nampigia kaka yako yani na siku ya pili leo apokee simu zangu wala message ajibu, so nimekuwa na wasiwasi sana. Akaambia una wasiwasi wa nini? Akaambia yani kule alikoenda huko Asaba kuna yule mwanamke ambaye mimi namshuku kuwa bado yupo naye. Sasa kwa sababu apokee simu zangu wala ajibu message, nazidi kunipa asilimia nyingi za kuniaminisha Kwamba bado yupo naye. Mshikaji akamwambia kama ni hivyo basi inabidi tu uvumilie. Pole, asizani kama anaweza akafanya kitu kama hiko. Najua tena yule ni mtu mzima, kwa hiyo atakuwa na uelewa mzuri zaidi. Kama anaendelea kufanya hayo mambo na upo kwenye hali hii atakuwa anakosea sana. Akaambia lakini yule ni mpwa wako, binamu yako. Akaambia mimi sijali kama ni binamu yangu wala nini, lakini kwa sasa mimi na wewe tunaonekana kuwa ni marafiki, kwa hiyo inabidi pia nisimame kwenye upande wako. So wakati unazungumza pale na mshikaji, baada ya kumpa maneno matamu akajikuta kama wanataka kukisi hivi, lakini ghafla simu ikawa inaita. Akaambia sorry. So dada akawa amenyanyuka ameondoka. Aliyekuwa anapiga alikuwa ni huyo mumewe sasa. So baada ya kupokea simu pale akaambia upo wapi? Akaambia nipo hotelini. Hoteli gani ipo hivyo? Akaambia ngoja nikupigie video call unione. Akaambia sawa. So jamaa akawa amepiga video call anamuonesha, unaona hii nipo hotelini. Akaambia nitajuaje, labda ulikuwa nayo mwanamke alafu ameondoka, mimi siwezi kujua bwana, lakini nimekutafuta kwa muda mrefu kuwa unapokea simu yangu, shida ilikuwa nini? Pia mshikaji akawa anasema kwamba shida ni kwamba nilikuwa busy na kazi, kazi ilikuwa nyingi, kwa hiyo ndio maana nilikuwa sipokee simu yako. So baadaye tunarudi kwa huyo mshikaji Tony. Sasa baada ya kile kitendo cha kutaka kukisi na dada, alafu simu ikaita ikaingilia mambo, ikawa kimemkata sana mshikaji. Alafu hapo anakumbuka kuna kumbukumbu fulani, kuna siku alikuwa kwenye sherehe, sasa akakutana na huyo dada Jola, ndio ilikuwa mara yake ya kwanza kumuona. So akawa anamtosi, yani anaanza kuingizia za chini chini, anaambia unaitwa nani? Akaambia naitwa Jola. Okay sawa, mbona una smile? Akaambia si smile, nimeangalia tu sura yako ilivyo, yani umbo lako, kwa kweli wewe ni mwanamke mzuri sana, kwa hiyo nimeshindwa kujizuia nikaamua nitabasamu. So dada akasema asante, pia karibu. Akaambia basi sitaki nichukue muda wako mwingi, vipi unaweza kuwa kunipa namba ya simu? Nahitaji namba yako ya simu tuweze kuzungumza zaidi. Huyo dada akawa anasema ikiwa mtu ambaye nipo naye hato mind nitaweza nikakupa namba ya simu. Sasa wakati wanazungumza ndio huyo jamaa sasa binamu yake Tony akawa ameingia tayari. Akaambia vipi jamani, nini kinaendelea? Akaambia oh okay, huyu unamfahamu? Akaambia huyu ni binamu yangu mimi. Akaambia okay sawa, nilikuwa nazungumza naye tu hapa. Tony akasema anyway, muda wangu pia kukaa hapa umeshaisha, kwa hiyo nilikuwa nahitaji kuondoka. So akawa amewaaga pale. Baada ya mshikaji kuondoka, huyo Tari akawa anamuuliza mkewe, vipi jamaa alikuwa anajaribu kukutosi, yani kukutongoza? Akaambia umejuaje? Sasa baada ya kuzungumza na mumewe huyo dada Jola akawa amekuja hapo tena sebuleni kuzungumza na Tony. Sasa Tony hapo ameshalewa, yani pombe ipo nywi ipo kichwani. Akawa anamwambia dada kwamba nashindwa kujizuia, yani moment ambayo imetokea hivi muda sio mrefu kati yangu mimi na wewe, kwa kweli imenipiss off sana, yani sijui najisikiaje, lakini ndio hivyo, najua brother Tari sio too perfect kwako ninavyoona, kwa hiyo nafikiri mimi ndo nahitaji kuwa na wewe, yani mimi nakupenda sana. Yule dada akamwambia Tony, hebu stop, acha hayo mambo, unajua kabisa wewe ni shemeji yangu na usiku mwema. Akawa amemwacha pale bure. Sasa kama imepita siku moja mbele, namuona huyo Tariki anarudi nyumbani kwake baada ya kumalizana na mchepuko wake. Sasa ameingia, mkewe akawa anasema oh, mbona umerudi mapema? Nilijua narudi kesho. Akaambia nimeacha kazi ziendelee huko, nimewachia wasaidizi wangu, kwa hiyo mimi nimeamua nije hapa mapema sana. Akaambia usiniambie kwamba umekuja kwa ajili yako. Akaambia lakini hivyo si ndo ambavyo wewe unahitaji au kuna kitu kimebadilika hapo? Akaambia okay sawa, lakini mimi sitaki maneno saizi, yani sitaki kuzungumza chochote. Sikaja akasema sawa bwana, vipi mbona unaonekana kama uko sawa, niambie kitu gani kinaendelea? Akaambia like okay, yani kama unajali hivi. Akaambia hapana bwana, niambie kitu gani kinaendelea. Dada akasema nimeenda kwa daktari leo, ametupa green light ya kwamba anaweza tena kushika ujauzito na kuzaa, na inabidi kama tunahitaji kufanya hicho kitu fanyike sasa, yani ndani ya wiki hizi mbili tuhakikishe tunapiga kazi ya kutosha ili mimba ingie na nizae, kwa sababu ile tatizo langu lile inazidi kuwa kubwa, kwa hivyo tukichelewa zaidi kuna uwezekano nisiweze kuzaa kabisa. Sikaja kana anaambia kwa nini amesema hivyo daktari, uone kama ni mapema sana? Akaambia mapema kivipi, ameshatupa green light. Jamaa akawa anashikilia kwamba sidhani kama unahitaji kupata mimba kwa sasa, inabidi tupumzike, umetoka kupata miscarriage muda sio mrefu. So baada ya pale akawa hawajaelewana, dada amekasirika na mshikaji pia amekasirika. Usiku wa siku hiyo sasa, wakati wamelala wote pale, dada akawa amenyanyuka, alafu akasogea kwenye meza, akawa ameshika simu ya mshikaji akakagua. Alikuwa anaangalia kitu, anajua tu kabisa mumewe huenda ametoka kwa mchepuko wake. Sasa alikuwa na wasiwasi, huenda pengine hahitaji mtoto, inawezekana akawa amezaa nje ya ndoa. So amechukua simu amekagua pale. Baada ya hapo akaenda akachukua laptop yake pia akaikagua, na baada ya kuingia kwenye laptop akagundua kuna kitu. So akamwamsha mshikaji pale haraka, wewe amka amka. Jamaa ameamka anashtuka, nini nini? Anapiga makofi, akamwambia hebu angalia hicho, angalia. Akamwambia una shida gani? Hebu angalia angalia. Yani kumbe umezaa na yule malaya eh? Yani umezaa naye, naomba uondoke nyumbani kwangu hapa, wewe ni mtu fulani hivi, chita chita. Sasa makelele yalikuwa mengi, kwa hiyo mshikaji huyo Tony akawa amesikia, amekuja hapo anasema nini kinaendelea? Akaambia muangalie huyu, huyu ni chita. Vurugu zikawa nyingi sana pale, na mwisho wa siku ikabidi huyo Tariki aondoke humo ndani aende nje. Sasa Tony akawa amemfuata kaka yake, anaambia bwana, nini kinaendelea? Akaambia Tony, najua nimemesa, yani najua nimeharibu, sikuwa nimejua kama nina mtoto nje ya ndoa, yani mpaka miezi kadhaa nyuma iliyopita hapo ndo yule mwanamke kanaambia kuwa na mtoto wangu. Kwa hiyo na baada ya kufanya vipimo vya DNA nikagundua kweli ni mwanangu, inabidi nihudumie. Najua kwamba sikufanya kitu kizuri wakati ule na wala siendelee kumchiti mke wangu, ila tu kilichonifanya nirudi niwe pamoja na yule mwanamke ni huyo mtoto Ambaye DNA pia inaonyesha ni wa kwangu, nahitaji kwenda kuzungumza naye.
Wakati tunaendelea, kwa wale ambao upende wifi zile kubwa,
Ile ni Internet Hub ndio suluhisho lako, kwa sababu wanakuletea Tigo au Yas Pocket Wi-Fi ambazo unaweza kuzibeba kiurahisi kabisa. Zinapatikana kwa shilingi 100,000 tu, lakini zinakuja na mwezi mmoja bure internet unatumia bila kikomo. Baada ya hapo utakuwa ukilipia shilingi 70,000 kila mwezi. Kwa ambaye upo Dar es Salaam ni free delivery na kufikia mikoani pia inatumwa kwa uaminifu mkubwa.
Piga namba ya simu ambayo ipo kwenye screen hapo ili uweze kuhudumiwa sasa.
Nahitaji kwenda kuzungumza naye. Akaambia uende kuzungumza naye wapi? Anaweza akakuua yule. Achana naye kwa sasa, anahitaji muda, anahitaji space. Mshikaji anasema lakini analia. Akaambia achana naye, mimi nitaenda kumuendo, lakini wewe usiende ndani kwa sasa, kwa sababu anaweza akafanya kitu kibaya. So mshikaji akaona hii ndo nafasi nzuri sana ya kuendelea kukaa karibu na dada, na mwisho wa siku pengine ale tunda ambalo anahitaji kulila. So baada ya pale jamaa akachukua zake hiyo waini, amekuja hapo amemwekea dada, akamwambia pole sana kwa kilichokukuta. Akamwambia vipi nikupe? Hapana, sihitaji. Mshikaji akajibu kwa hiyo unataka ninywe chupa yote hii peke yangu? Akaambia kwa kweli naomba uniache mwenyewe kwa sasa. Mshikaji akasema najua umeumia, najua umekasirika sana, lakini unahitaji kuzungumza na mimi nipo hapa, nipo tayari kuzungumza na wewe. Toa kile ambacho unajisikia kutoa moyoni kwako, na kama hutaki kuzungumza basi tutakaa wote hapa tukiwa kimya kabisa, tunakunywa hii pombe. So mshikaji Tony akawa anaendelea kumplease dada na kumwambia kuwa kila kitu kitakuwa sawa, asihuzunike sana, ni vitu vya kawaida tu, anajua kwamba watareconcile na kila kitu kitaenda kuwa vizuri. Sasa dada akawa anasema yaani kwa nini Tarik hawi kama wewe ama hajawa kama wewe, amekuwa ni mtu mbaya sana. So akawa analia pale. Sasa baada ya kulia na kuona mshikaji anamjali sana, dada akaruka mdomoni kwa jamaa akampiga kiss pale, ndo pale movie inaanza, na jamaa naye akamrudishia kiss, akapanda hadi kitandani, tunda likaliwa. Sasa huyu mume mtu yeye alikuwa ametoka nje kwa sababu amefuata ushauri wa Tony kuwa ampe mkewe space, so yupo nje huku kabisa, alafu anamtumia voice note mkewe kwamba my love, najua nimekosea sana na nahitaji kufix, naomba unisamee, naomba usiachane na mimi kwa sababu sina mtu mwingine ambaye ninampenda zaidi yako. Wakati message inatumwa huku, kumbe mkewe anashughulika. So tunda likawa limeliwa. Kesho yake asubuhi Tony ameleta breakfast hapa, anaambia hebu amka bwana, amka, nataka nimekuletea chai. Anaambia wewe unajua nini, inabidi tu discuss kuhusiana na kile ambacho kimetokea last night. Jamaa akasema last night ilikuwa ni perfect, tuna discuss nini? Akaambia najua kabisa kwamba wewe na Tarik mtaachana muda sio mrefu, kwa hiyo sitaki nikupeleke peleke sana, nikulazimishe lazimishe sana, ni muda wako, unachukua time vile ambavyo utaona, na mwisho wa siku ukiachana naye tunakuwa na uhuru. Huyo dada akasema wewe unazungumza nini? Kwa nini unasema nazungumza nini? Si tumefanya mapenzi jana? Akaambia ah, sawa tumefanya mapenzi lakini ilikuwa ni mistake na hawezi kujirudia tena. Kwa hiyo sihitaji kabisa kuwa karibu na wewe kufanya kile ambacho ulifanya wakati ule. So dada akamwambia pale amemkataa mshikaji. Baada ya pale mzee huyo amekuja huko mchepuko wake anamwambia kuwa kwa nini umwambia yule? Kwa nini mke wangu amejua kwamba nina mtoto nje ya ndoa, itakuwa wewe ndio umempa taarifa? Dada akasema wewe sikumpa taarifa yoyote, labda ni wewe tu umejichanganya huko amejua, lakini sijawahi kabisa kumwambia na wala namba yake pia ya simu sina. So baada ya pale jamaa akawa ameondoka. Kesho yake asubuhi mzee amekuja hapo anakutana na jamaa yake huyo mpwa wake ama binamu yake Tony, anazungumza na mkewe. Akasema hapa nini kinaendelea jamani? Yaani nimeondoka tu muda mfupi unazungumza na mke wangu, alafu nyie mmeanza kuwa lini na bondi? Hapa kuna kitu hakipo sawa hapa. Yaani mmerafiki nyie mmeanza lini? Bwana mmekuwa na mashaka. Akamwambia hebu toka hapa. Mshikaji akawa ameondoka hapa. Jamaa akamfuata mkewe akamwambia nini hichi ambacho kilikuwa kinatokea? Akamwambia nini nini? Akamwambia baby please nakuomba. Akamwambia usinishike. Umeomba dakika 5 za kuzungumza na mimi. Hizo dakika 5 zichukue zitumie kuzungumza na yule malaya wako ulomwacha kule ambaye anakulelea mtoto wako. Naomba utoke ndani ya nyumba yangu. Jamaa akanasema wewe ni mke wangu inabidi uzungumze na mimi. Ah, okay. Sawa. Unasema mimi ni mke wako eh? Ngoja nikuoneshe. Mimi naondoka kwenye hii nyumba utabaki peke yako. Dada akaenda akachukua begi lake pale anatia nguo. Jamaa akawa anamzuia anaambia hebu usifanye hivyo, nakuomba sana msamaha. Nakupenda. Nimejua tu kwamba nina mtoto miezi 6 iliyopita. Sikuwa najua hapo nyuma. Dada ndo amekuja ananiambia kwamba ana mtoto wangu na tumeenda kufanya vipimo vya DNA tumegundua kweli ni mwanangu. So jamaa anaomba msamaha pale, lakini dada hataki kabisa kusikia chochote kwa sababu alikuwa anamshuku, alafu pia mshikaji hakuwa mkweli na alishawahi kufumaniwa kati yake na yule mwanamke. So baadaye huyo mzee Tarik akaona bora aondoke, lakini alipotoka nje hapa akamwambia na Tony inabidi tuondoke humu ndani. Mshikaji akasema siwezi kuondoka bila kwenda kuonana naye, inabidi nionane naye nimuulize ikiwa anataka tuondoke au la. Inawezekana anataka wewe ndio uondoke alafu mimi nibaki. Mshikaji akawa anamwambia wewe, nimekuambia unaondoka hapa nyumbani kwangu, unasema sijui mpaka uongee na mke wangu, humu inabidi uondoke. So akamfokea pale, alafu akaingia ndani akamwambia kwa hiyo wewe yani huyu hataki kuondoka mpaka wewe umwambie aondoke, kuna nini kinaendelea kati yenu? Hebu mwambie aondoke humu ndani, mimi sitaki nimuone humu. Sasa dada akawa amechanganyikiwa pale, ananiambia jamani, mbona mnipigie makelele? Wote ondokeni, sitaki kabisa kuona mtu yoyote. Sasa jamaa akawa anasema huyo Tony, hivi ni kweli Jola unataka mimi niondoke? Mshikaji ananiambia unazungumza nini? Nimekwambia ondoka wewe. Yani usikii? Ondoka, sitaki kukuona humu ndani kwangu. Mshikaji akaenda akachukua begi lake huku anasimamiwa na huyo jamaa hatari. Akawa anamwambia inabidi uondoke, sijui umwambie nini mke wangu mpaka umekuwa naye karibu kiasi hicho, lakini sitaki kukuona kwenye hii nyumba. Mshikaji akamwambia nikwambie kitu, wewe hudeserve Yule mwanamke mzuri sana, wewe unamtreat vibaya, kwa hiyo haumdeserve kuwa naye. Alafu baada ya pale huyo akachukua time. Sasa hapo nje huyo mzee baada ya kutoka na begi lake akamwambia huyo mlinzi kwamba akimuona Tony anarudi ndani basi ampigie simu, asiongee chochote, amruhusu aingie ndani alafu ampigie simu yeye. Sio kweli bwana. Tony baada ya kuondoka alirudi tena baadaye. Sasa hapo yupo ndani, dada ameingia anakutana naye, anaambia wewe unafuata nini hapa? Sasa jamaa akawa anamwambia dada kwamba unajua nini, mimi ndo nilikuwa mtu wa kwanza kukupenda wewe, wakati ule nakukumbatia na kufanya hivi na kufanya hivi kwenye sherehe, mimi nilikuwa nakutamani sana, na leo nafikiri ndo muda sahihi, huu ndo wakati sahihi wa mimi na wewe kuwa karibu. Dada akawa anasema mbona unanitisha? Akamwambia sikutishi, ni mimi tu, mapenzi yananifanya niwe hivi, nakuomba unikubalie. Dada akawa anamwambia kuwa bado mimi nimeolewa, unajua. Akamwambia achana na masuala ya kuolewa, yaani naona kabisa ndoa yako haiendi kokote, mimi na yeye inabidi tuwe sasa pamoja. Sasa wakati naendelea kuingiza ingiza mbili tatu pale na kuchamba umbea, kumbe yule mlinzi alikuwa ameshachoma kibanda kule. So tunamuona hapo Tariki ameingia akawa amempiga ngumi mshikaji. Sasa wakati vurugu zinaendelea pale, dada akawa anataka kugombelezea. So huyo bahati mbaya Tariki akarudi na kipepsi hivi akampiga dada akadondoka. So baada ya kudondoka pale wakamchukua akampeleka hospitali. Sasa wamefika hospitali, daktari akawa anamwambia jamaa kuwa hana ruhusa kwenda kumuona mkewe mpaka pale yeye atakapoenda kumuoja, ni salama kumruhusu aende kumuona, sababu shida kubwa inaonekana alipigwa. Kwa hiyo ana wasiwasi huenda mumewe akienda atamfanyia tena vitendo vichafu. Baada ya pale huyo mzee akawa ametoka nje akawa anamwambia Tony kwamba nakuomba uondoke kwenye maisha yetu, sitaki kabisa ukuona. Imefikia kipindi sasa na kuona wewe ndio chanzo cha mimi na mke wangu kugombana. Akawa amemwongelea shit sana pale mshikaji, ikabidi tu akubali, akawa ameondoka zake. Baada ya muda dada akawa ameruhusiwa kutoka hospitali. Sasa amefika hapo anamwambia mume wake kuwa yeye ni mjamzito. Jamaa akawa anauliza huyo mtoto ni wa kwangu? Kaambia swali gani hilo la kipuuzi unauliza? Akaja akasema niambie ukweli, nilisikia mazungumzo yenu kati yako wewe na Tony jana ni kwamba mmefanya mapenzi, kwa hiyo na wasiwasi hiyo mimba inawezekana sio ya kwangu. Dada akasema ni kweli tulifanya tu mara moja. Akaambia bullshit. Dada akasema lakini pia mimi sijui mimba ni ya nani kusema ukweli, inawezekana ikawa ni ya kwako au ama ikawa ni ya kwake. Mimi na yeye ulisema kwamba tunatumia uzazi wa mpango, sasa mimba imeingiaje? Hiyo mimba itakuwa ni ya Tony tu. Akaambia nilikuongopea, sikuwa na uzazi wa mpango, sikuwa na chochote, na nilihitaji kufanya mapenzi na wewe ili kuhakikisha napata mtoto, so hii mimba kuna asilimia kubwa inawezekana ikawa ya kwako. Sasa baada ya pale jamaa akawa haelewi inawezekanaje, akamwambia mimi siwezi kukuamini. Dada naye akasema pia mimi pia siwezi kukuamini wewe, mbona miezi 4 tu baada ya ndoa yetu kampa mwanamke mwingine wa nje mimba, alafu bado mimi nikiwa naendelea kuuguza kutoka kwa mimba, na wewe ndio ambao umefanya ndoa hii ifikie hapa ilipofikia. So kwangu mimi kwa sasa sina kipaumbele kingine chochote zaidi ya kuilea hii mimba. Unachagua either ukubali kulea mimba na mimi au mlango ule pale, ondoka, kwa sababu pia sioni hii ndoa ikienda kuoka. Kwa hiyo chaguo ni lako. So dada baada ya kusema vile akawa ameondoka na mzigo wetu ukawa umeishia hapo, lakini mwisho kabisa ukawa kuna message inasema betrayal is a crack in the mirror of trust, you can still see yourself but it's never whole again. Usaliti ni sawasawa na nyufa kwenye kioo cha uaminifu. Unaweza ukajiona wewe mwenyewe tena kwenye hicho kioo, lakini hauwezi kujiona kama ilivyokuwa zamani.
Wakati tunaendelea, kwa wale ambao upende wifi zile kubwa,
Ile ni Internet Hub ndio suluhisho lako, kwa sababu wamekuletea Tigo au Yas Pocket Wi-Fi ambazo unaweza kuzibeba kiurahisi kabisa. Zinapatikana kwa shilingi 100,000 tu, lakini zinakuja na mwezi mmoja bure internet unatumia bila kikomo. Baada ya hapo utakuwa ukilipia shilingi 70,000 kila mwezi. Kwa ambao upo Dar es Salaam ni free delivery na kufikia mikoani pia inatumwa kwa uaminifu mkubwa.
Piga namba ya simu ambayo ipo kwenye screen hapo ili uweze kuhudumiwa sasa.
Naitwa Mustafa Mtupa na hii ni Digala Recap. Usisahau kusubscribe, comment, kushare na kulike kadri uwezavyo.